Mawili haya. Ujumbe wangu umesema tengeneza kabla ya wakati. Mimi hapo unaponiona, na mimi nilikuwa kijana kama wewe, na inawezekana nilikuwa mbishi kama wewe, na inawezekana nimezunguka kupita kawaida, lakini nikaona dunia ilivyo haiwezi kunisaidia. Nikaona dunia ilivyo haiwezi kunisapoti. Nikaona dunia ilivyo, unajua dunia ilivyo ina maua mengi sana na yanachanua kila wakati, na kila wakati tunaona nembo zingine, na kila wakati wanadamu wanazaliwa, wa kike na wa kiume, wazuri wa sura na wazuri wa katikati, na wengine hivyo hivyo wapo. Sema amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Wamezaliwa, lakini ukifuatisha hii dunia hauwezi kuifikia kwa viwango vinavyotakiwa. Na mimi kama unavyoniona nimesema tengeneza kabla ya wakati. Ni rahisi sana ukitengeneza kabla ya wakati, alafu ukaona Mungu jinsi anavyoweza kukusaidia. Lakini kama utasema nitaokoka baadaye au naweza nikaingia kanisani baadaye, haiwezi kukusaidia. Na leo makanisa yapo mengi sana ya kumwabudu Mungu. Tunashukuru Mungu makanisa yanafunguka kila kuitwapo leo. Lakini haya makanisa sio ya kuabudu ng'ombe. Hayo makanisa yanahitaji watu waingie ndani ya makanisa hayo. Lakini leo kumejaa ubishi kila wakati, kumejaa ubishi kwamba mimi yatosha nilivyo. Nasema hivi, tengeneza kabla ya wakati wako. Yaani kabla haujazeka tengeneza maisha yako. Yaani kabla haujaoza tengeneza maisha yako. Yaani kabla mashavu hayashuka tengeneza maisha yako. Yaani kabla haujaoza, haujaharibikiwa, tengeneza maisha yako. Biblia inaniambia nasema, na kama vile watu walivyowekewa mara moja kufa, na baada ya kufa ni hukumu. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kufa ni hukumu.
Ni hukumu. Hukumu.
Sasa kuna watu wanasema mimi nitaokoka baadaye. Dada yangu, mimi nataka nikwambie, wokovu ni sasa, sio baadaye. Wokovu ni leo, sio baadaye. Wokovu ni leo, kumjua Mungu sio baadaye. Mungu aliyekupa pumzi inatakiwa umjue leo, wala sio kesho. Ona leo mama hakujua ataondoka lini, hakujua atakufa lini, lakini leo ndo ameondoka. Nataka nikwambie na wewe, haujajua kesho yako itakuweje, haujajua.
Wajua.
Lazima walokole wananizungua. Walokole wanazingua zingua, wanapiga piga tu kelele.
Si.
Walokole ni kweli na ndivyo tulivyo. Lazima tuliopo tupige kelele na hatuwezi kunyamaza. Biblia inasema sitanyamaza kwa sababu hawapo. Wangekuwepo ningenyamaza. Na mimi Pasta Mwanjelwa sitanyamaza kwa sababu mkoa wa Iringa bado hawapo. Wangekuwepo ningenyamaza.
Amen, amen.
Sitaweza kunyamaza. Piga Yesu makofi kama unanielewa. Siwezi kunyamaza hata siku moja, hata iweje, sitanyamaza. Lazima wamama wamjue Bwana, lazima mabinti wamjue Bwana, lazima wabinti waache kutoa mimba.
Sawa.
Sitanyamaza.
Wache kutoa mimba.
Sema ameni kama unanielewa vizuri.
Amen, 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 amen. Oh.
Siwezi kunyamaza, nitahubiri mpaka kitaeleweka, na hayupo akuninyamazisha.
Wakati
Hey, haleluya!
Amen.
Hayupo akuninyamazisha. Ninaye Baba, ninaye Jehova Shama. Lazima Bwana watu wamjue Bwana, wajue kwamba maisha walionayo hapa duniani nadhani kwamba tu wapitaji.
Tunapita. Sio petu baba. Tunapita.
Nikwambie hivi, hata uwe namba 8 ni mpitaji.
Ah, unapita. Walikuweko baba. Walikuweko. Walikuweko.
Maana namba 8 walikuwepo, leo hawapo.
Hawapo.
Namba 7 walikuwepo, leo hawapo. Namba 1 walikuwepo, leo hawapo.
Hawapo.
Lakini Biblia inasema kwamba baada ya kifo ni hukumu.
Ni hukumu. Oh. Kwenye hukumu hapo baba.
Ni hukumu.
Hatari sana penye hukumu.
Huyu amelala, huyu ya kwake ameyabeba yeye.
Yeye.
Mimi siwezi kuyasimulia ya huyu.
Ah, huwezi.
Hivi amesimama mbele ya Baba. Kama alikuwa mkorofi anajua yeye.
Anajua yeye.
Mimi siko. Na wakiondoka siku moja utasimama mbele ya kiti cha enzi. Utajibia yote uliyokuwa unafanya.
Ndio.
Kama ulikuwa mrogaji utajibia.
Yes.
Kama ulikuwa unaroga utajibia. Kama ulikuwa mzinzi utajibia. Na utajibu kila kitu. Laiti ungejua leo Bwana ninamhubiri mahali hapa, ungeokoka na kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Laiti ungejua leo.
Leo watu wanapenda vya dezo, hawapendi vya gharama, wanapenda kupokea makontena.
Pokea makontena.
Nataka nikwambie, kontena bila kazi uwezo ukapokea. Na mimi hata ukija kanisani kwangu siwezi kukuambia pokea makontena. Lazima ulime mahindi ndio ununue kontena.
Yeah.
Sema amen, sema amina.
Amen, amen, amen.
Siwezi hata siku moja, siwezi nikakwambia pokea upako wakati upako wenyewe lazima ununulike. Mimi wa kwangu ununuliwi. Yuko baba mmoja aliyetoa kafara, sema amina, aliyejitoa kafara kwa ajili ya watu.
Yes.
Haleluya, haleluya. Aliyetoa kafara. Yuko baba mmoja aliyejitoa sadaka. Huyo ndiye bosi wa mabosi, huyo ndio jina lake linaokoa na kuponya.
Amen.
Sema amen.
Fanya kazi ndio upate hela.
Nikupe pole.
Si.
Hata inawezekana kwenye mkoba wako amekwambia uweke udongo eti ndio utasalimika.
Weka mafuta. Si.
Ukija kwangu sina udongo wala kipande cha sabuni.
Yes.
Na hii ndio injili ya mtaa wa Dodoma Road. Lazima nikwambie, mimi siwezi nikakwambia kanyaga mafuta. Mafuta anayo Jehova Shama.
Jehova Shama.
Huyo ndiye tena.
Come on.
Haleluya.
Amen. Amen.
Huyo ndiye, nisikilize. Hii ndio injili ya Yesu Kristo. Lazima nikwambie ukweli kwamba usipookoka wewe ni jehanamu kwa jina la Yesu.
Amen.
Usipookoka, tengeneza leo maisha yako.
Sawa. Tengeneza.
Ni kweli wamekujua
Hey.
una bodi.
Wanakujua.
Ni kweli, ni kweli unatembea. Ni kweli umezaliwa wewe ni toto na Iringa inakutambua.
Iringa inakutambua.
Ni hatari kwamba hapa pana mwanamke. Lakini nataka nikwambie, wanaojivuna na makalio yao, Bwana Yesu,
Wako kwa Yes.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, makalio pasipo Yesu hautaweza,
Hey. Hallelujah. Amen. Amen.
hautaweza. Sema amina. Hautaweza kwenda. Mbingu ni za watakatifu, mbingu ni za watakatifu, mbingu ni za watu ambao wameacha uzinzi, hawana ukahaba.
Wameacha uzinzi.
Ukiacha ukahaba utamwona Baba. Ukiacha uzinzi utamwona Baba. Inawezekana unasema umeokoka, lakini uchangu doa hujaacha. Nataka nikwambie, uchangu doa na maji havielewani, lakini wokovu, I say, wokovu na unaminya kila kitu.
Kila kitu kinakaa sawa. Amen.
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 Baada ya
Ni hukumu. Hukumu.
hata ukienda mahakamani, ukienda mahakamani
Ndio. Shauri kesi.
kama kushauri kesi, wanakuwepo maaskari, wanakushika hapa, wanasema eleza, maana pale ni hukumu.
Ni hukumu.
Wanasema eleza vizuri. Mimi hii kesi nilianza mwaka gani? Eleza vizuri. Hakimu akisema tu court, maana kama unipeleka hakuna cha kusema ngoja nieleze tena, ngoja, hakuna.
Ni moja kwa moja.
Ndivyo Mungu wetu alivyo. Siku ya hukumu utajaji na Bwana Yesu. Leo amevaa vazi lake jeupe, vazi la huruma.
Kuokoka, maana amevaa vazi la huruma. Ole wako, saa inakuja na sasa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sema amen. Wazee wangu, nataka nikwambie, huu wakati si wa kutumia hirizi, ni wakati wa kutumia neema ya Bwana.
Amen.
Huwa sio wa hirizi leo. Hirizi walishafunga wa zamani, walifunga viunoni, leo hatufungi viunoni, tunamfunga Baba aliye hai.
Yes. Amen. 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 Amen.
Unanielewa? Unanielewa vizuri?
Amen.
Sema amen kama unanielewa.
Amen. Amen. Amen.
Okoka.
Koka.
Ukiokoka utamwona Baba.
Amen.
Ukiokoka, nataka nikwambie, utaishi maisha ya ustaarabu, maisha yenye hekima, afu maisha yasiyokuwa na wasiwasi, maisha ya busara, maisha ya ujasiri, maisha kama haya ambayo naishi mimi yako safi.
Amen.
Nina mke wangu mmoja tu, sina mitala na kamke haka.
Amen. Amen.
Hebu simama mangu. Ako nimezaa nako watoto wangapi?
Tano na dume.
Haleluya, haleluya. Tangia nimeoa 95 mwezi wa 8 hatujawahi chepuka. Tunaye Baba, tunaye Jehova Shama. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hata watoto wetu tumewachoma wanafanana na sisi, maana tunajua anasema amen. Pigia Yesu makofi, haleluya. Baada ya kifo ni hukumu.
Ni hukumu. Hakuna kukwepa.
Ukisema nitaokoka kesho, unatakiwa uokoke leo.
Hujui kesho.
Leo ndio umjue Bwana.
Hujui kesho.
Ndugu yangu, haujachelewa bado.
Na jirani.
Wakati wako upo. Haujachelewa dada. Umechomoa mimba mpaka 5, inatosha. Utakufa kesho. Sema amen.
Amen.
Inatosha. Umeua taifa la baadaye. Umeua mpaka leo. Unaua, unaua mpaka taifa la baadaye. Ujue uliowaua watano, hao uliowapeleka kwenye madampo, hao wangekuwa marais wetu baadaye. Hao ndio wangekuwa walimu wetu wa vyuo, wangekuwa walimu wetu wa shule za msingi. Lakini wewe umewachomoa, umewapeleka madampo. Pole, mimi nikupe pole. Lakini leo tungejua, isikilize Injili. Biblia inasema kwamba na kama vile watu walivyowekewa mara moja kufa, na baada ya kufa ni hukumu.
Hukumu.
Utahukumiwa kwa makosa yako,
Yeah, amen. Amen.
utahukumiwa. Leo mimi utanikumbuka. Nipo Kihesa hapo, ninakukaribisha kanisani.
Mafifi.
Karibu uje uone nguvu ya Mungu. Situmii fimbo wala nini wala udongo wala maji, nikukombea utafunguliwa. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa jina langu mtakamata nyoka, hata mtakula chakula cha kufisha hakitawazuru. Sema amen. Lazima tuambie ukweli. Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Barikiwe. Takatifu Jehova, mwamba mfalme, ninakubariki kwa sababu Bwana Yesu ulichonipa nimekileta mbele za watu wako hawa. Kristo, naomba sema nao, hawa ni watu wako Jehova, wala si watu wangu. Natamani Bwana, kwa jina la Yesu, neno hili likaseme na kila moyo wa mtu kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Simama pamoja na makutano haya Bwana, kayaponye na kuyatakabari kwa moto na kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa sababu umesimama pamoja nami. Kwa utukufu wako nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Haviwezi kukusaidia. Mimi sijasaidiwa, ila nimesaidiwa na Mungu. Sema amen. Ndio maana wanaonichukia na waangalia tu nasema Yesu nisaidie. Hao sasa ni bure tu, maana wanamchukia Yesu aliye ndani mwangu. Mimi nina dhamira safi kwa watu. Bwana amenituma nikuhubiria habari njema, alafu nikisha kuhubiria ukikubali, ni raha yako na kama kako nyumbani. Kama mimi na mimi nilivyokuwa na raha. Sasa raha utaipata wapi? Raha iko kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi nimemaliza, funika macho. Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, ni majira na saa na dakika. Bwana, hawa watu ni watu wa kwako. Neno hili Mesia Bwana likazae matunda katika jina la Yesu Kristo ali hai.
Utukufu wako Mungu, naamini kabisa umeshuka mahali hapa Jehova Shama. Neema yako ya ajabu naomba ikaende kutawala sasa. Tunakwenda Bwana kumalizia hii kazi, maliza pamoja nasi na neno hili likaote ndani ya mioyo ya watu na kuwaletea matunda katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu aliye hai. Naomba sijui.
Na mchanga.
Naomba udongo. Mwana uko yuko wapi? Aniambie jina la mama. Na Hemi. Na Hemi, ulitoka kwenye udongo na utarudi kwenye udongo, na siku ya ufufuo utafufuka kutoka kwenye udongo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ni mwema. Bwana, litunze kaburi kwa utukufu wako ndani ya jina la Yesu. Sasa Mungu, tunakwenda kumalizia ratiba hizi. Naomba Bwana maliza pamoja nasi kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Sana kwamba wote tungekuwa tunaondoka kama miaka hii ingekuwa vizuri sana. Kwa nawatakia utendaji mwema wa neno la Mungu, na kwa majira kama haya sasa niache mikononi mwa serikali. Karibu mzee wangu, Mungu ameendelee kubariki sana.